Ya kwanza kabisa tunasema ni kufanya usiopaswa kuyafanya, kufanya mambo ambayo huyapaswi kuyafanya. Na hapa nazungumzia vile vitu ambavyo unajua kabisa kwamba hivi wakati huu sitakiwi kufanya kitu hiki, wakati huu sitakiwi kupoteza muda wangu kufanya jambo fulani, lakini unajikuta unafanya. Kwa mfano, unaweza ukajua kabisa mimi kwa sasa hivi natakiwa niwe nasoma kitabu najifunza kitu fulani, lakini unajikuta tu unaangalia internet kwa masaa matatu, masaa mawili, unajikuta tu unaangalia TV. Unajua kabisa kwamba hapa napoteza muda, ndani yako kabisa unajua kabisa. Unajua kabisa mimi sasa hivi natakiwa nifanye kitu fulani, lakini unajikuta haufanyi kile kitu, unatoka tu outing, hata kuna cha maana ambacho unafanya kwa wakati unazunguka tu, pengine una mwelekeo fulani, yani muda wako ni kwamba hauwezi kuweka trace kwenye muda kwamba kuna kitu kinaendelea. Ni kama vile unakuwa ni mtu ambaye hauna thamani, hauweki thamani katika muda kwa kufanya, na unakuwa busy kufanya vitu ambavyo hupaswi kuvifanya kabisa katika maisha yako. Ukijigundua kwamba wewe ni mtu ambaye unajua unachopaswa kufanya lakini haukifanyi, badala yake unafanya usivyopaswa kuvifanya, hii ni tafsiri yake ni kwamba umeingia katika kundi la watu wanaopoteza muda katika maisha yao na hawazingatii kwenda mbele katika kile ambacho wanakitafuta. Ishara pili au dalili ya pili ambayo unakuwa nayo ni kwamba tunasema you feel uninspired. Kuwa uninspired maana yake ni kwamba hauna hamasa, unakosa hamasa katika maisha, katika kile unachokifanya. Yaani kama vile kwamba unasukuma tu zile siku ziende tu zenyewe. Ni kama vile unasema kwamba ngoja tu nifanye kwa sababu ni lazima nisiwe idle, nisiwe niko sina kitu cha kufanya. Ngoja tu nitafute kitu cha kufanya kiniweke busy, unajua. Kwa kuna watu ambao wanafanya vitu kwa sababu tu wanataka viwaweke busy ili waonekane na wenyewe wameamka asubuhi, wameenda kufanya shughuli. Lakini ukweli ni kwamba hamna msukumo wa ndani, hamna inspiration kutoka ndani, hamna ile hamasa ya kufanya vitu vyao. Ukiona unafanya kitu na huna hamasa ndani yako, haijalishi kama umeajiriwa, haijalishi kama unaendelea kupata mshahara, haijalishi kama inakuingizia kitu fulani, lakini ukiona ndani hamna msukumo, tafsiri rahisi ni kwamba hapo unapoteza muda, kwa sababu kitu hicho hakitafika mwisho katika maisha yako, hakitaweza kukubadilisha sana, kitakuwa ni kitu ambacho hakitadumu sana katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukiona dalili hii, tafsiri yake ni kwamba inawezekana umeingia katika kundi la watu wanaopoteza muda.